Sana TV.
Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Hadirin, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kutekeleza amri hii, kwanza namshukuru mzee wetu Samahatu Mufti, nimwite Ibnu Zaman, kwa kutupa nafasi hii mbele yake, tuyafanye haya mbele yake. Kwa wasomi, utaratibu wa sunna kuna vitu au kuna kitu kinaitwa takrir. Takrir ni kufanyika au kusemekana jambo mbele ya yule ambaye ana satwa ya kuweza kulizuia au kuliruhusu, kisha yeye akakaa kimya kama anavyofanya mzee wetu. Hii ni ishara kwamba hiki tunachokifanya ndicho. Mimi mtu wa visa visa na watu wengi wananijua, na ni njia mwenyewe au staili nilojichagulia kuitumia katika kufikisha ujumbe. Mufti, utanisamehe kidogo. Nilisimama pahala kama hivi, hadhara kubwa, kisha na mimi nikasimamishwa na udogo wangu nifanye kama hivi nilivyofanya. Baada ya kukaa chini, kwa bahati nzuri nyuma yangu kulikuwa na mmoja katika walimu walionifundisha vizuri tu. Nilipokwisha hadhara akanambia, wewe unaitwa shekhe mbele yangu na unakubali? Na mimi nikamjibu, kwani nilikuja huku umenifundisha kuuza nazi? Nilimwambia, si umekuja kunifundisha niwe shekhe? Sasa mbona unaona taabu tena mimi kuitwa shekhe mbele yako? Hii sio desturi nzuri. Mashehe mpo hapa, wenzetu wanaowafundisha watu udaktari huona fakhri kumuita mwanafunzi wake daktari. Tena ni fakhri kubwa, dokta, ilhali yeye ndio mwalimu wake. Ile inamshajiisha, inamtia nguvu, inampa hikma zaidi, na hiki anakionyesha mzee wetu. Hilo nimeona nitangulize. Lakini la pili, nimekuita Ibnu Zamani, mzee wetu, Mwenyezi Mungu atawilisha umri wako. Mmoja katika wasemaji aliwahi kusema, radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi da'wan famabtalau. Sasa kuna watu wameridhika mazoea tu na matamani kwamba mimi kadha wa kadha, lakini kibaya wakaonjwa kwa nafasi na madaraka, kisha wakhadhu bihara aljiddi, lakini da'wan, wakapiga mbizi katika bahari ya juhudi kwa kujidai tu, lakini cha ajabu famabtalau, hawakuloa. Wametoka wamepiga mbizi wakavu. Mufti hayuko hivyo, kapiga mbizi na kuibuka karoa chapa chapa. Mwenyezi Mungu akutoilishe umri wako, utulee hivi na utuonyeshe njia kwamba yale mazoea ya kwamba mtu mkubwa kisha hajishughulishi na elimu, yeye ni kalamu, ofisi. La, shekhe ni yule ambaye mlangoni kwake watu wanagombana, huyu kaingia na Bulughul Marami, huyu katoka na Safina, huyu kaja na Shudhuri Dhahabi, yule ndio alivyokuwa shekhe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.